Jalsa yoyote ya Mtume Muhammad ni dawa katika moyo wako, ni dawa katika mwili wako. Sehemu yoyote akitwaja Mtume Muhammad. Jaa faqirun ila qabri alhabibi sallallahu alayhi wasallam, alikuja faqir kwenye kabri ya Mtume Muhammad. Qalu lahu, wakamuuliza madha turid, wataka nini? Qala lahum, yule fakiri akawajibu akawaambia, jitu ila indi tabib, nimekuja kwa daktari. Wakamwambia yule fakir, hal jita ila almustashfa am dalalta tariq? Tufahamiane, hal jita ila almustashfa am dalalta tariq, watuambia umekuja kwa daktari, sasa wewe umekuja hospitali au umepotea njia? Yule fakiri akajibu, qala lahum, akawajibu akawaambia, bal jitu ila sahibi shafaati yaumi alwaid, mimi nimekuja hapa kwa yule ambaye kwamba atakaishufaia malipo. Qalu lahu, wakamwambia tena yule fakir, hal indahu dawa? Je, umesema umekuja kumwangalia daktari hapa, je, huyu uliyekuja kumzuru hapa anayo dawa? Sikiliza jawabu lake. Jawabu lake yule fakir aliwajibu kwa kinywa kipana, akawaambia dhikruhu dawaun wassalatu alayhi shifaun walwuqufu fi qabrihi istifau. Dhikruhu dawaun, kumtaja mtume ni dawa. Wassalatu alayhi shifaun, kumswalia mtume ni hata kama una ugonjwa wa aina gani, mswalie Mtume Muhammad. Walwuqufu fi qabrihi istifau, kuenda kumzuru mtume kwenye kabri yake ni lazima uwe umechaguliwa, si yoyote. Kuna watu wameishi katika mji wa Madina, mtu amemaliza zaidi ya miaka 10 hajafika kwenye kabri ya mtume. Kuna watu wako katika mji wa Makka, maneno niliyosikia kwa wanazuoni, mtu amemaliza miaka 20 hajaishuhudia Alkaaba kwa macho yake, anaiona tu kwenye TV. Kwa hivyo walwuqufu fi qabrihi istifau, kuenda kwenye kabri ya mtume, ukimwona mtu amefika pale, jua mtu huyo amechaguliwa, sio kufika pale. Huyu ni Mtume Muhammad. Ukitaka ufaulu katika maisha yako, ukitaka upate saada katika dunia na akhira, fanya kila namna ufungamanishe mafungamano yako pamoja na Mtume Muhammad.